Aje na ni nini ambacho amekumbana nacho. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Kwa majina wewe unaitwa nani? Dada yetu mrembo mzuri kabisa uliyependeza.
Na kwa majina anaitwa Neema Solomon Danieli.
Solomon Daniel.
Yeah.
Okay. Neema Solomon Daniel. Kwanza hongera, umependeza sana.
Asante.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Vingunguti.
Vingunguti. Ah, hivi Vingunguti iko ni Mwanza?
Hapana, ipo Dar.
Ah, Dar es Salaam.
Eh.
Okay, kwa Neema ni wa Vingunguti, Dar es Salaam. Wanasemaga watoto wa Vingunguti bwana wachezei kizembe, ukichezea dakika 0 nao wanakuchezea vile vile. Kuna ukweli?
Hapana, sio kweli.
Ah, nasikia ni wababe kweli.
Hamna.
Kweli.
Kweli.
Neema, umependeza sana. Nini siri ya muonekano wako? Kwanza tuanzie hapo.
Ah, sio muonekano wangu, ni kawaida tu kupendeza kwangu. Hata hivyo na uzuri unachangia.
Ah, we.
Yeah.
Hebu zungumza na mtu mwambie pale kwenye kamera uzuri.
Na uzuri unachangia.
Na ni mzuri kweli, hongera.
Asante.
Ah, I say. Anyway, Neema, unajua katika harakati za utafutaji na maisha kuna vitu vingi sana unavipitia. Kwanza, Neema, unajishughulisha na nini?
Fanya biashara.
Fanya biashara.
Yeah.
Una familia?
Hapana.
Awe. Na uzuri wote huo?
Na familia tu ya wazazi wangu, lakini sina familia ya kwangu mwenyewe.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, ulijaribu kushare na sisi story nyuma ya kamera kwamba kuna kitu ambacho huwezi ukakisahau kwenye maisha yako. Ni nini? Ningependa ushare na mtazamaji wangu moja kwa moja, huenda naye akajifunza ilikuwaje, ilikuwa ni mwaka gani. Kwanza tuanzie kidogo kwenye historia yako fupi ya maisha. Umesoma hapa hapa Dar es Salaam na umesoma mpaka kidato cha ngapi? Ungetupa kidogo historia.
Nimesomea Dodoma kuanzia darasa kwanza, kuanzia chekechea mpaka darasa 7. Kaja nika form 1 mpaka form 4 kaishia hapo.
Huko kwa
Sikupata Dodoma. Maana mimi ni mzaliwa wa Dodoma. Sikuendelea tena na masomo. Yeah.
Okay. Kwa nini hukuendelea na masomo?
Hali ya wazazi, pesa haikuwepo kipindi hicho, tulikuwa bado tupo vijijini. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau ungependa kushare na sisi?
Kitu ambacho sitaweza kukisahau ni kipindi nikiwa bado nipo shule ya msingi, wakati nikitongozwa na mwalimu. Yeah. Mwalimu alikuwa akinitaka, lakini mimi nilikuwa hapana. Kila akinifuata hivi akiniambia, naambia mimi hapana, siwezi. Na siwezi kutoka na wewe mwalimu. Wewe ni mwalimu afu mimi ni mwanafunzi. Ipo hivyo yani.
Ukiwa form ngapi?
Nikiwa nipo darasa la 7.
Hey. Mwalimu anaweza kukutongoza ukiwa darasa 7?
Ndio. Mpaka sasa hivi ananifuatilia na hajui niko wapi, na natamania sana kujua nilipo ili aje anifuate.
Darasa 7 anakutongozaje darasa 7? Ulikuwaje? Au ni kibonge wewe tangu mtoto?
Mimi kwetu si kwetu wote ndio hivi jinsi tunavyotuona. Unaniona mimi kwetu na wote tupo hivi hivi. Wote tumefuata maumbile ya mama, tumefuata sauti kwa mama, tumefuata uzuri wa mama.
Darasa la 7.
Yeah.
Ulifanikiwa vipi kuepukana na changamoto hiyo? Maana darasa 7 tunajua ni wengi ni watoto huwa wanakuwa hawana uwezo na nafasi ya kupingana na maamuzi kama haya.
Nilikaa na marafiki zangu nikaambia jinsi hali inavyokuwa. Nikaambia ngoja mimi nikaende kwa mwalimu mkuu nikaongea, wakaniambia Neema, hapana, usifanye hivyo. Mwalimu anaweza kafukuzwa, namna mwalimu anayependwa hapa shuleni zaidi ya wewe mwalimu. Nikamwambia kwa nini? Hata kama basi ngoja mimi nikamwambia mama yangu. Kusema hapo ukienda kumwambia mama yako, mama yako anaweza akakusaidia kitu cha kufanya. Kaenda nikamfuata mama nikamwelezea jinsi hali ilivyo. Nikamwambia mwalimu, kuna mwalimu fulani yupo hivi na hivi ananihitaji kimahusiano. Mama alichonijibu akaniambia hapana mwanangu, usikubaliane na hicho kitu. Na cha msingi hapo umemwambia mwalimu wako yoyote? Nikamwambia hapana, sijamwambia. Nikamwambia basi maliza shule nikuhamishe. Nikamwambia haya mama. Nimemaliza nikafaulu kwenda sekondari. Sekondari nikaenda nikasomea sehemu nyingine mpaka form 1 mpaka form 4. Nilipomaliza hapo, mwalimu yani mpaka leo teacher ananitafuta.
Alikuwa anakushawishi vipi ama anakuambiaje kipindi hicho anakutafuta?
Alikuwa ananiambia kila ninachokitaka atanipa. Nikitaka hela labda madaftari, nikitaka hela za peni, hela ya kula, kama sijapewa nyumbani awe anakuwa ananipa. Yeah.
Hongera na pole pia.
Asante, ndio hivyo changamoto zenyewe ndio jinsi zilivyo.
Na unajuaje kwamba anakutafuta mpaka saizi?
Napigiwa simu na marafiki zangu anakuwa ananiulizia naomba namba. Huwa naambia msimpe namba yangu. Yeah.
Mwalimu yeye alikuwa hana familia kwa wakati huo?
Wakati huo alikuwa na familia yake. Na yeah. Familia yake wametengana na mke wake. Mke wake anakaa kivyake naye anakaa kivyake na ana watoto pia huyo mwalimu. Yeah.
Neema. Haya, tumetoka shule ya msingi tumekuja sekondari. Vipi kwenyewe hukukutana na changamoto hiyo?
Hiyo sekondari nayo changamoto tu kawaida. No, wanafunzi nao walikuwa hivyo hivyo.
Wanafunzi kwa wanafunzi.
Wanafunzi kwa wanafunzi, unakuta mwalimu anamtongoza mwanafunzi, unakuta mwanafunzi anamtongoza mwalimu, unakuta wanafunzi kwa mwanafunzi wanatongozana wenyewe kwa wenyewe. Hivyo yani.
Na ukibahatika kuzungumza na kina dada kama wewe, wewe unasema ni mzuri eh? Haya, kina dada wazuri kama wewe, una kipi cha kuambia?
Nina vingi tu vya kuambia, ila zaidi ni kuwasisitiza, maana wanaume wa sasa hivi hawaaminiki. Kama ilivyokuwa Diamond na Zuchu. Zuchu anasema kwamba anampenda Diamond, Diamond anasema anampenda Zuchu. Lakini ndio hivyo na hivyo hivyo na hivi, lakini Zuchu mamake hataki Zuchu awe na Diamond.
Kwa wewe unaamini kwenye kupangiwa mahusiano na mzazi?
Haijalishi hata kuwe na mzazi. Mzazi anaanza, maana yeye katangulia kuliona jua kabla yako. Ana angalia na mwanaume, ukimwambia mwalimu niko na mtu fulani, atakwambia haya, endelea naye au achana naye. Ana hivi na hivi na hivi na hivi. Huyu ana sifa hii na hii na hii na hii. Maana kila mwanaume ana sifa yake na ana tabia yake. Yeah.
Kwa wewe wa kwako ana sifa zipi?
Mimi kwangu ana sifa zote.
Haya bwana Neema, asante sana na chochote ambacho ungependa kushare na watazamaji lakini pia na kina dada wengine mtaani.
Asante na wewe.
Chochote?
Chochote sina hata cha kushare nao, lakini niko hapa tu nakuambia kwamba wawe makini, maana vijana wa sasa hivi hawaaminiki.
Hata mabinti wa siku hizi hamuaminiki.
Yaani hawa mabinti hao wanaume wote hawaaminiki sasa hivi.
Kweli.
Ni kweli.
Maana unaweza ukawa una tukazia na kutuonea vijana kwamba vijana siku hizi hawaaminiki, hawaeleweki, lakini mnasahau kwamba hata mabinti wenyewe wa siku hizi huwa hamwaminiki kabisa. Hilo nalizungumziaje?
Ni kweli. Nakuta na mabinti ni baadhi, ila wengi ni wanaume hawaaminiki. Unakuta unakwambia njoo nitakupa gari, nitakupa nyumba, sijui nitakufanya hivi, nitakufanyia hivi, nitakubadilisha maisha yako. Lakini yote ni uongo, ni baya hapo ni kukuchezea tu. Akishakupa mimba anakuacha na kutelekeza.
Yameshakukuta?
Hapana. Ila amemkuta rafiki yangu.
Na ilikuwaje?
Yupo naye Dodoma.
Aliahidiwa gari?
Aliahidiwa atanunuliwa nyumba, gari, atapewa kila anachokitaka, akaenda. Mimi nimwambia hapana, wanaume wa sasa hivi ni waongo. Tusome kwanza. Mpaka sasa hivi ana mtoto na yupo kwao. Huyo mwanaume hajulikani mpaka leo yuko wapi.
Oh. Haise, changamoto nyingi sana, lakini pia tuseme asante kwa muda wako na hongera pia kwa kukwepa changamoto ambayo ulikumbana nayo na mwalimu. Naamini pia ni mabinti wengi sana wanapitia changamoto kama hizi na wanaweza kawa na nafasi ya kukwepana nazo. Vipi kwa mtu yeyote ambaye angependa kufanya kazi na wewe, uko tayari?
Nipo tayari.
Kazi gani?
Yoyote tu, lakini sio ya uganga. Ya kwenda kukaba, kuuza mili ya watu hapana.
Kwa nini umesema sio ya uganga?
Mimi uganga hapana. Kwanza naogopa sana.
Naogopa sana.
Sana.
Haya bwana, yeyote ambaye unaweza kupenda kushare na Neema bwana, unaweza kutucheck kwa namba zinazopita hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV with you everywhere.